Leaders, Pokot professionals rather, will be addressing members of the press in Uhuru Park here in Nairobi with regards, of course, the security situation there, among other things. Once they begin speaking, our reporter Shadrack Miti is there. We will be bringing you that particular address live here on KTN News Desk. Now, Narok Governor Samuel Tunai has warned medical personnel in the county against selling medicine. Tunai decried a shortage of medicine in some public health facilities, while some stock are expiring elsewhere in the county. He has directed Narok County Director of Health, Dr. Francis Kiio, to effect a follow-up on the drugs issue. Tunai spoke as he welcomed two Cuban doctors in his county.
Maina kuja.
I'm a family physician and I have a diploma course in intensive care.
I am a doctor and I'm a special, the first degree in intensive care. I'm very happy in the Narok. It's a good people. It's a good. The hospital is a big hospital.
Bado tuko na shida because naambiwa bado madawa inauzwa, yeah. Naambiwa ya kwamba kama Kilgoris Hospital niliambiwa ya kwamba kuna madawa ambayo ili expire. Madawa ina expire Kilgoris, na ukienda Shartuka hakuna dawa kwa hospital, kwa dispensary ama health center. Surely unashindwa sasa, hii ni namna gani? Dr. Kiio, muangalie hiyo maneno bana. Yeah, because nafikiri hata wewe lazima saa ingine mnapiga round kuona madawa, what is the status kwa referrals kwa hizo hospitali kubwa na status kwa madispensary na health. Na mimi nafikiri hii zimeenda katika kila dispensary na kila health center. Na vile nimesema sasa, kabla ya mwezi 2 mkiona inaanza kuteremka mseme ndio iletwe, sio madawa inakaa saa ile imeisha ndio mnasema dawa imeisha, alafu watu wanaumia. Nafanya skill development, skill transfer. So kwa muda mchache pia hawa wawili watakuwa pengine wametrain madaktari watatu, wanne, watano, wale wa Kilgoris, wale wa sehemu zingine, ili waweze kupata hiyo maarifa ambayo hawana na waweze kusambaza katika kaunti zote, katika kaunti yote.
Now, medics at Kapenguria Referral Hospital